Bring me stronger warriors.
Everybody stepped up, brought their best work, and brought the passion.
Okay, welcome back to Black Saints. Leo tunafanya behind the scene review in Swahili na tunafanya review ya movie ya The Woman King. Najua wengi mshaicheki iliyotoka Septemba, tarehe kidogo nimesahau, ila imetoka Septemba mwaka jana. Hadi sasa hivi inazidi kufanya poa sana, na budget ya movie hii iliyotumika ni dola za Kimarekani milioni 50. Ukichange kibongo bongo ni hela mingi sana, na faida iliyoingia kutokana na box office ni dola za Kimarekani 94.3 milioni USD dollar, so ni mingi sana. Na movie ya Woman King ilitakiwa itoke kuanzia 2021, basi kuna vitu vilikuwa vijakaa poa, kwa hiyo wakaiongeza ikatoka 2022. Na movie hii imechukua miaka 7 kuigizwa na imefanyiwa maandalizi yake nchini South Africa na imeiktiwa nchini South Africa, so imefanya poa sana, na mazingira yaliyotumika ni ya uhalisia sana, na vitu vingi pale katika movie vilivyotumika ni vya uhalisia. Hata milio ya risasi zilizotumika ni uhalisia, sema sio shooting, so pale mtu anapopigwa risasi no, ila milio ya risasi ni ya uhalisia, na fighting scene nyingi ni za uhalisia, ukiachana za kukatana mapanga, ukiachana hizi za kuuana no, zile za kufight kwa ngumi na kumwangusha mtu, nyingi sana zimefanyika kiuhalisia. So vitu vingi sana wamefanya kiuhalisia, ndio maana movie imechukua muda mrefu. Na kwenye hii movie kuna maakta walioigiza ni wadogo, sasa hivi ukiwacheki hautaamini kwa sababu ni muda mrefu movie imechukua na wamefanya sana kuisubirisha muda mrefu. Kwa hiyo kuna mtu ameigiza kama tukimcheki character kama Nawi, Nawi in reality sasa hivi ni mtu mzima kabisa, ila kwenye movie alikuwa ni kijana mdogo wa kike ambaye alihustling sana kwenye movie na amecheza part yake vizuri sana. Ukimcheki mwanamama Nanisca amefanya poa kinoma noma. Ukimcheki pale General Izogie, I say amefanya poa kinoma noma, na sasa hivi ukimcheki ni mtu mkubwa sana, yani sio kama kwenye movie alivyokuwa komando komando, hapana, ni mtu na maisha yake safi kabisa. So movie imefanya poa sana. Director Gina Prince, hauwezi amini, director wa kike aliye direct Woman King amefanya poa sana na amekubali sana mazingira ya Afrika. So amekubali sana kufanya kazi na Waafrika kwa Waafrika wamejituma kinoma noma. Cheki, just imagine mtu miaka 7 anaigiza, so wamejituma kinoma noma, na ukicheki scenes nyingi sana ni ngumu kuigiza kwa mtu wa kawaida. So movie imefanya poa na stunt zake zimekaa vizuri, quality zimekaa poa, kwa sababu just imagine Sonypictures wamefanya kazi kubwa, waliojenga Spider-Man, walio making movie ya Spider-Man na movie nyingine nyingi, ndio hao waliofanya Woman King. So ukicheki Afrika tumefika mbali sana, still wa Afrika tunaweza na we can do more than this. Ndio maana unaona sasa hivi soko la Afrika linazidi kuwa sana. Ukicheki hata Black Panther ndio movie yenye mauzo makubwa mwaka huu hapa 2023, movie iliyoingiza mauzo makubwa sana box office hadi sasa hivi ni Black Panther na ni wa Afrika. Na ukicheki Woman King still hadi sasa hivi bado ni top 10 box office movie yenye mauzo. So wa Afrika tunaweza. So hayo ndo machache niliyokujuza kuhusu The Woman King, na mengine yanazidi kuja kuhusu movie tofauti tofauti. So still remain Black Saints Media, just subscribe and like our videos, put your comment. Kama hujui kudownload movie au kuna kitu nataka nikusaidie, put it, nitahangaika kutafutia afu nitakuletea review yake kwa Kiswahili. Chochote unachotaka put it. Make sure subscribe and like our channel. Welcome back to Black Saints. Enjoy Woman King, na hiyo ndo scene zake na how it was made. Welcome back. See you next time.
My king, the Europeans wish to conquer us.